Mahubiri hayo yaliandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamatare yamehitimishwa na kuzaa matunda kwa watu 18 kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama ambavyo anaelezea kufanyika kwa huduma hizo, mkurugenzi wa idara ya afya jimbo la Mara, Dr. Yondi Mathias.
Miongoni mwa huduma ambazo tumezitoa katika mahubiri haya ni pamoja na vipimo vya presha, vipimo vya sukari, vipimo vya uric acid, vipimo vya choo, vipimo vya mkojo, na matokeo yameonekana na tumetibu watu, tumetoa dawa bure katika mahubiri haya na watu wamempokea Bwana kupitia huduma hii ya uponaji ya mkono wa kuume.
Mzee wa kanisa la Nyamatare Elijah Ojwando ameelezea namna ambavyo wamebarikiwa na huduma hizo.
Kanisa la Nyamatare na kanisa la Zanzibar. Tumeshirikiana pamoja kuhakikisha kwamba kwa nguvu, tukiunganisha nguvu, basi tunazileta roho nyingi kwa Mungu kuliko kama labda kanisa moja ndio lingefanya, kwa sababu utume ni ule ule kwamba enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, na hivyo ndivyo tunavyoendelea kufanya. Lakini sambamba na mahubiri tumepata pia huduma mbalimbali kama huduma za afya zimefanyika chini ya Dr. Yondi Mathias Yondi, na zimefanyika kwa vitendo, sio kwa maneno tu, maana kwamba kuna mafundisho yametolewa, lakini pia vipimo, lakini watu wamepata pia madawa, na hata kupitia hilo nako jina la Bwana limetukuzwa sana, na kuna watu wamemwamini Bwana kutokana na huduma hii.
Daudi Mkama na Bernice Majura ni miongoni mwa waliopewa huduma katika mahubiri hayo. Hapa wanaeleza namna walivyofurahia huduma hizo.
Katika mahubiri haya tumebarikiwa sana na mahubiri haya, kwa kuwa pia ndani ya mahubiri haya kulikuwepo na huduma za kiafya ambazo watu wote walipewa huduma hii, na huduma hii kiwastani kwa namna ya pekee, wakati mwingine haikuwa na gharama zozote isipokuwa tu tiketi na gharama zilikuwa ni kufika katika mikutano hii.
Napenda kushuhudia hili kwenu kwamba kupitia mahubiri haya yaliyofanyika katika viwanja vya Mgaranjabo nimeweza kubarikiwa sana na vipindi vilivyotolewa na wakufunzi wetu, ikiwa ni pamoja na mahubiri makuu, masomo ya kaya na familia, pamoja na vipindi vya afya. Na kupitia masomo hayo nimeweza kugundua mambo mengi yanayomhusu Mungu, na kupitia mahubiri haya pia nimeweza kubatizwa na nimejitoa ili kuweza kubatizwa, na kupitia ubatizo huu nimefurahi sana.
Zaidi ya watu 200 wamemwona Bwana kupitia huduma zilizotolewa katika mahubiri hayo, na ni jukumu la kila mmoja wetu kuigusa jamii. Kutoka Musoma mkoani Mara, Muyango Mazigo, Hope Channel Tanzania.